Na kumbe hapa chiefs wameumia kwa mashinani hapa. So it is important to listen to these issues. Motorbikes tutang'ang'ana tukitafuta magari because we are also looking for the best way to procure. Nilikuwa naona gari ya NY, KWS pale, wapi yule mkubwa? Bwana, unakuwaje huko na gari mzuri mzuri kama hiyo na hii polisi wanaumia? So mwambie KWS hata wa donate moja. Yeah, we have challenges ya magari because unajua sisi we don't have own source revenue. We don't have own source revenue as police yenye unaweza nunua equipment. We only depend on the budget that comes so that the police can get these cars. It's important, the president has already given directions, Treasury is working on it, tununue at least a certain number of vehicles. Hata kama ni 1,000, we distribute those ones. Ngao wapate kidogo, wa share, police wapate kidogo, and then we see prisons also need a few of them. We see where we are going with all these issues. Niliambiwa jana somewhere, kuna chief, mliniambia Madam Chief aliingia kwa matope na mtu ya motorbike alimwangusha. ACC, Madam ACC. Sasa ACC wa Uasin Gishu alipelekwa, alienda na motorbike mzee. Ya, akasema alipoenda ikaanguka. Ati watu wakasema, ah, ndio ile serikali imeanguka. Alafu ACC wa Nandi, no, chief wa Nandi akatuambia ako na motorbike kweli yenye aliachiwa ilikuwa 2011 ama sijui 20 what, I think 2014 or so. Ako na motorbike yenye mlipewa those days. Ati yake inapiga kelele unaweza fikiria ndege imefika. Ati sasa wakati anaenda kupigana na watu wa chang'aa, hata mtu ya chang'aa doesn't need anything. Anaendelea tu kuuza chang'aa, bora hajasikia sauti ya motorbike yenye inapiga kelele, anaendelea kuuza. So we will see how we can be able to. Some of the stories nimesikia kwa hii dunia, we will see what we can do to make sure that that is so.